It goes on and on and on until the last bit of his body. Therefore, I think it's high time. I am not targeting innocent men. I am targeting those who are defiling minors. We have seen cases of fathers defiling 8-year-old daughter. And I think as a society, it is the high time we stand up and say enough is enough. And in this, I know I have a partner in the media. These women behind me are ready to go for that journey.
Mtazamaji, hali ya utulivu imeanza kurejea katika eneo la Kainuk katika kaunti ya Turkana baada ya mapigano ya kikabila kati ya watu wa jamii ya Pokot na Turkana. Mwandishi wetu wa habari Tobias Chanji amezungumza na kamanda mkuu wa polisi katika kaunti ya Turkana kuhusiana na operesheni ya usalama ambayo imekuwa ikiendelea katika eneo hilo na ametutumia taarifa ifuatayo.
Naam, tupo katika kaunti ya Turkana ambapo tumekuja kutathmini hali ya usalama haswa katika eneo la Kainuk ambapo kumekuwa na mapigano hivi karibuni. Na kujiunga nasi hapa ni Bwana Simon Ndanyi ambaye ni kamanda wa polisi katika kaunti ya Turkana kutuelezea tu hali imefikia wapi hadi kufikia sasa. Karibu katika studio zetu za KTN, tupata moja kwa moja. Tuelezee tu Bwana Kamanda, kufika sasa hali ya vita ambavyo vimezuka tangu hivi majuzi imefikia wapi?
I want to report saizi kuwa the situation is very calm as opposed to what we have been hearing since last week. We have put some measures. We have enough personnel on the ground. We have divided, we have a very elaborate plan for to make sure that the calmness continues. We have several sectors to take charge of areas that we have given them. We have highway patrols, that is along Kainuk to Lodwar highway. And then we have also some sectors that will be charged of the bridge itself. We also have a sector that is charged with a foot patrol. So there are several sectors, and each sector has a very defined role and a task, and each sector has its own in charge, and they have particular assignment that they need to do.
Siku za hivi karibuni pia hali ya uchukuzi ilikuwa imetatizwa. Kuna magari ambayo yalikuwa hayawezi pita haswa kutoka katika eneo la Kitale hadi eneo hili la Turkana. Labda kufika sasa utatuambia nini?
Kufika saa hizi barabara inafanya kazi, hali ya usafiri kwa sawasawa kutoka Kitale, as you have just mentioned, kutoka Kitale all through mpaka Marich, Kainuk, Kalimorok, Kakong mpaka Lodwar. Naweza report kuwa hali ya uchukuzi kwa sasa. We have not had any incidents where probably maybe something has happened, so we have taken care of the highway.
Si mara ya kwanza ambapo tumeona mzozo kama huu. Labda kiini chake kilikuwa ni kipi?
Kini actually hatuwezi sema kuwa kuna kini fulani. We are yet to find out ni nini hasa, but siwezi kueleza kwa ati kini ni ABCD. Yeah, hiyo siwezi kuambia kwamba kuna kini fulani ambayo kimefanya kitu fulani imetokea. Kitu jambo limetokea and we are dealing with the situation just to make sure that area iko calm, and vile nimekueleza it is now calm. But as far as kini, that is something ambayo pengine tutakuja kujua baadaye.
Na mara nyingi imekuwa pia ikisemekana kuwa wakati kuna zuka mzozo kama huu kuwa raia wengi wana silaha. Labda kama kitengo cha polisi mtafanya vipi kuhakikisha kuwa silaha hizi haziko mikononi mwa raia?
Mambo ya silaha kuwa katika mikononi mwa raia, pengine ni mtu anaweza kuwa tuko na NPRs na saa zingine watu wana confuse NPRs na the normal mwananchi, but actually because NPRs wako na silaha na sometimes pengine mavazi yao huenda sio ni kama yale ya polisi, but kwa sababu unakuta mwingine amevaa nguo pengine ya kitengo cha APS, Kenya Police, Wildlife. So saa zingine watu wakiona mtu amevaa namna hiyo wanaona pengine ni kama ni silaha kwa mikono ya raia, lakini but we have got NPRs within the Turkana County. So there has been that confusion of pengine ni is he an NPR ama pengine ni civilian, but most of them are NPRs.
Ni watu wangapi ambao wameathiriwa na kwa sasa wanahudumiwa vipi?
Kwa sasa hatuwezi sema ati kuna watu wameathiriwa, as in pengine people have been displaced. Kuna displacement of persons as I'm speaking right now at Kainuk. Ukienda Kainuk, business inaendelea kama kawaida.
So mambo ya mtu kuathiriwa as in mtu ametoka kwa manyumba zao ameenda mahali ingine, hakuna. Kila mtu anaendelea na biashara yake kama kawaida. So hakuna mtu ni kuathirika as in being displaced, hatuna jambo kama hilo.
Na mwisho kabisa, unawahakikishia vipi raia wa kaunti hii ya Turkana?
Naweza hakikishia kuwa especially area Kainuk watu waendelee na biashara zao kama kawaida. Usafiri, we want to encourage that usafiri uendelee kama kawaida, because we have taken care of the situation, and especially Kainuk area in particular, where you have now more than enough personnel. Yeah, we have got all the units within the National Police Service, the specialist units from the National Police Service. We have enough GSU officers at Kainuk, enough RDU officers, and the anti-stock theft units in combination with the both regular and the administration police. So tuko na maofisa wa kutosha kwa ground, and even along the highway from kuanzia Kitale, we have our counterpart from West Pokot ambao pia who are also taking charge of areas za Marich, Lous, that is along the highway kutoka Kitale kuelekea Lodwar. So actually in terms of personnel naweza sema kuwa naweza hakikishia wananchi kuwa usalama huko na and we are ready, we are up to the task. So mtu asiwe na hofu yote, na hata saizi you can even confirm for yourself along the highway you will find many highway patrols, the normal police vehicles, the APCs, the armed personnel carriers. So we are set for the kuhakikisha kuwa usalama uko.